Are you okay?
Niko hapa Boscan.
Uko poa?
Sikia kama mtu wako sawa, kwa salama.
Unaonekana ni kama umetoka kwenye usingizi, kuna mambo hayako sawa.
Mi niko salama kabisa, hata ndio ninamaliza kukula. Ulikaa sana nikasema nikule.
Oh, ni sawa, si vizuri umekuja umeshiba. Ngoja nijitambulishe.
Nimeshiba saa hii kanyaga mimi sasa.
Habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana.
Acha nitumane miwani.
Miwani tena. Sasa nitajitambulisha mtu ufanye urudi. Anajua, ngoja. Oh, it is okay. Nakuelewa.
Let me take my glasses.
Take your time. Guys, tap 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 the screen.
Harakisha Derek. 2 minutes. BK sinaimba ni nini?
Ah, mimi sijaongea kitu, nasubiri
Nini unashinda ukinichungulia?
Lazima ni
Naona ukinichungulia chungulia. Hata nifungue nikingojanga. Twende nalo nikingoja. Nimekutu
Okay. Habari zenu guys, habari za kushinda, habari za tangu jana. Natumai mko salama salmini. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Kwa wengi wamenitambua kwa majina yafuatayo kama Mr. Kamau, Mr. Otis Jab.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
We, toka hapa. Toka. Na kufukuza. Red card. Nimekupa red card. Toka. Oh, tapuru guys, tufike 100K guys, tap tap the screen. Mgeni wetu leo tunafunguka before tuanze mambo ya hapa na pale. Kwenye funguka yetu ya leo tuna Emma Shiri guys. Mambo ni mengi leo, masaa ndio machache. Mimi walikutaka kuwatangazia jana. Haki kudabavu. Si utume hata hiyo hatimi. Au mpaka nije na hii nani hama. Nigonge kichwa kidogo nga. Anaitwa Jerry, thank you so much. I really appreciate you, yeah? You know that. Tapuru guys, tapuru, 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 tapuru. Durus, tapuru, tapuru. Leo nataka kujua. Hawa watu Only life beauty. Hivi life beautiful bado sijakuona long time. Unajua nilikuwa nakuulizia juzi. Nilikuwa nakuulizia juzi, imagine nika huyu jamaa aliendaga wapi? Simsikiagi tena, simuoni. Uko poa lakini? Are you okay? Niko salama alhamdulillah. Mungu ni mwema. I'm very good, very well, very demure, very important. Very hiyo hiyo umeshaelewa kila kitu hapo. Tufike 100K before tuanze. Wa alaikum salam wa rahmatullah, inatosha.
Eh? Kizungu hicho hapana, kizungu kitafika baadaye. Haya mambo ni mazito. Sound siko au mnisikii? Sound iko sawa? Iko sawa? Excuse me. What the heck? Sound iko poa. Unakuja kunipima bangi wewe? Nitakunyonya macho. Wewe wa sound. Ushe kunyonywa macho? Unanyonywa macho mpaka unamwaga damu. Wewe gongesha simu yako kwa ukuta ukae sawa, rudi TikTok. Eti sound. Sound where? Guys, tap tap tuende tufanye haraka kabla mgeni hajafika jamani. Mgeni na mic. Nikikika mic ndo kuna echo. Ni TikTok kila mahali. Au uko sawa? Sasa mbona mnanifanyia hivi sasa? Mara niko sawa, mara sauti, mara echo. What is this? We Choma wa Gulf, unacheka nini? Na we Shanizi Mwende, kinachokuchekesha kitu gani hapa? Ooh, thank you Jeremy, thank you so much. Kinachowachekesha kitu gani hapa? Na mimi ngoja niwacheke. Utakuja ujichekeshe chekeshe hapa mimi nikuache. Guys, tufike 100K haraka sana tunani. TV na wakamoto. Ah ah, sio TV, hiyo ni jeneza, ni kaburi la watoto. Ehe, liko hapo nyuma lina wakamoto, nataka kuwatoa sadaka. Wote mfe tuwazike. Jiandaeni, jiandaeni mstari wa mbele. Hiyo ni kaburi la watoto, tunataka kulipanua, tuingize one by one na wakaranga kwa kwenda mbele. Thank you. Uko na maneno sana hii TikTok. Thank you. Sindwe Riswa. Riswa kitu gani? Riswa kitu gani? Unaona moto unawaka na moto unahitaji unakuhitaji ukuwashe wewe. Eti Riswa. Mtakuwa mnachokoza mambo yakisha yani unanichokoza nikikujibu eti Riswa. Wewe ulisikia wapi? Eti Riswa. Durus. Durus. Samiri uko wapi? Samiri. Anyway, Samiri alisikia ushauri wangu na anaendelea vizuri. Jana alifungua, niliona alifungua live, anapiga stori zake very important, kawaida, hana maneno. Nikasema Durus, nikapita zangu, nikamvicha kofia nikaenda. So ye na Gilo wake hapo ndo hicho ndo tulikuwa nakitaka. Gilo afocus na mume wake na maisha yao, na huyu Kiki afocus na maisha yao. Walinisikiliza. So unaona hakuna drama drama za kuaibishana za hapa na pale, zilishaisha. Hivyo ndo tunavyopenda. Mafamilia itaki kuaibishana kwa TikTok. Mimi ndo nini ni mavuzi yangu na makende yangu. So ukisikia mtu anasema Durus huko nje, ujue ni mavuzi yangu na makende. Wewe ambao umeniuliza ndio maana yake. Yes. Yaani wananisalimia. Thank you. Yeah. Tap tap the screen and share the live guys. Na wasubiri nyinyi tafadhali, tufike twende tunapoenda. Sasa mtu anaweza durusi maana yake ni nini? Sasa mimi nitashindwa kumjibu. Mambo ni party after party. Wewe unaandika sound kama sijakublock muda si mrefu niite mbwa. Una haraka sana, unataka kujua kila kitu ambacho kinaongeleka. Nishakwambia kosa sio la kwangu. BK nipe hiyo jumper. Kujia lakini sikupi bure. Kujia lakini sikupi bure. Kujia lakini sikupi bure. Wewe ulisikia hapo unapata vya bure? Mike. Mike test Mike, Mike ngoja niingie Instagram kidogo.
Nimerudi, iko sawa. Nimetoka IG, Instagram. Hapo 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 je? I'm okay. Very important. Thank you. Uliyetaka jumper, njoo tunyonge nikupe jumper. Maisha mengine tutajua mbele kwa mbele huko. Thank you, very important. Habari zenu guys, habari zenu, habari za kushinda, habari za tangu jana. Nafikiri tuko loud and clear. Loud and clear haraka sana. Naomba niweze kutafuta Riggy G tena. Ati Riggy G. Mimi naye hamwezi mkanichanganya. Mimi naye kusema tu ukweli, mimi naye ni mtu wa nani? Mimi naye ni mtu wa mlima. Yaani mimi na support nani, Riggy G, mtajua wenyewe huko huko. Mnipige mawe mkiweza. Yaani mnipige mawe mkiweza, mnipige mawe. Mimi ni mtu wa mlima. Mengine hayanihusu. Kadi tunazo. Ngoja ni block mtu. Nikiwa live yangu sitakagi umbea. Rocky Queen, kula block, malaya wa kizamani. Eti fulani anakuita. Fulani anakuita. Niko kwa live yangu, eti fulani anakuita. Are you fucking mad wewe? Una akili? Nitoke live yangu niende kimbikimbi? Mbona mimi kwenye mambo yangu hawajagi hapa? Nitoleeni upumbavu hapa. Shetani mguu mmoja, mbuzi wa blue. Thank you. Pole lakini ulinichokoza kidogo. Durus, durus. Sasa wewe unakuja kuniambia eti nani anakuita, sitaki kutaja jina. Eti fulani anakuita. Niko kwa live yangu. Ndio kwanza nimeingia. Hao kutwa nzima wanazurura live. Wako kwenye malive asubuhi, mchana, jioni. Mimi naingia live mara moja tu kwa siku. Mara moja tu. Na nikiingia hamtaki kunipa amani. Huyu mtu wa stop naye umeandika sana. Ngoja nikustopishe. Ukirudia tena kublock. Angalia ulivyoangalia chini. Kwani unaokota pesa? Profile picha gani unaweka sura iko chini? Utafikiri unaomba Mungu msamaha. Kanisani hujaenda miaka 10, msikitini hawakutambui. Weka profile tunaangaliana. Face to face, step by step. Ukiweka profile picha, make sure unaweka profile picha ambayo tunaonana. Sio unajifaa unaangalia juu, unaangalia chini. Hizo mambo hatutakubali hapa. Thank you, very important. Thank you. Habari zenu my darling sweetheart. Nango, nango tena. Wajaluo ndugu zangu. Idhi nade maber, idhi nade. Guys, tuna mgeni muda si mrefu. Meanwhile, nikiendelea kumsubiri, na mgeni wetu wa leo ni Emma Shiri, kama Emma Shiri. Leo tunafunguka na Emma Shiri. Tunataka tumjue Emma Shiri ni nani, alitoka wapi, anafanya nini, ilikuwaje. Mambo ni mengi, too much information. Mambo ni wengi. Mambo ni mengi. Iwinja, awinjo. Thank you. Wewe unaandika Sandra, Sandra unamwona wapi hapa? Osepa Chunda. Chunda mwenyewe. Chunda mwenyewe. Ni chunde tena. Wewe unaniambia mimi ni chunde? Kwa nini unaniambia mimi ni chunde? Chunda mwenyewe. Minioi bado hajatuma together. Unajua hiyo ni kuja kuniumiza kichwa, matusi ambayo hayana maana, kunipotezea muda. So anatakiwa yeye ajipange, aje kiluxury. Thank you, very important. Anatakiwa huyu amejipanga, anakuja kipesa pesa. Huyu nani tena? Oh my God! Thank you, D. Thank you so much. God bless you. Uhoro mwana wetu, uhoro Jasmine. Uko poa? No, eti nauza kuma. Unauzia kuma kwangu? Umelipia VAT? Umelipia rent? Muangalie vitu vya kuandika kwangu. Mbona unauza uchi hapa kwangu? Hasbi Allah, astaghfirullah. Anauza nini? Hajalipa rent, hajalipia VAT from nowhere. Emma Shiri yuko wapi? Mbona sijamuona hapa? Hivi si huwa ana fly au?
Hajafika. Amanta, thank you so much. God bless you. Thank you. Barikiwa sana mpaka ushangae. Barikiwa mpaka utikisike, neema zijae. Yaani mpaka maadui wa kushangae. Thank you for the hand heart. Nikuozeshe Msambaa. Babu yangu ni Msambaa, uniozeshe Msambaa tena? We usiniletee. Wewe unatokea wapi? Msambaa wapi? Tanga sehemu gani? Eh? Ametoroka. Hajui hata tunaongea vitu gani. Uko na kadi kama ya. Riggy G hoye! Riggy G! Mlima! Tuko juu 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 juu. Mlima hoye! Mlima juu. Mlima hoye! Mlima juu. Juu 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 juu. Tuko na kadi, tuko na kodi, tuko na kadi, tuko na kodi. Mlima! Tuko juu juu juu. Tuko juu. Tuko juu mpaka tunachanganyikiwa. Wewe one time tuko hapa. Msiletee mambo yenu hapa. Si kila mtu ana haki ya kuchagua anachokitaka. Si kila mtu ana haki ya kuchagua anachokitaka. One time, one time, one time. Lakini mbona leo nimechangamka hivi? Mtajua mbele kwa mbele huko. Yes. Mengine sitaki kujua. One time. Tuna kadi na kodi at the same time. So utajua mengine, utajua wenyewe yani. Yeah. Mimi namsupport huyo mzee. Makofi kwake bwana. Ikiwa uko bangi. Umenitukana. Niko bangi tena? Hapana, niko mavi. Bangi hainitoshi. Chukua bangi, changanya na mavi, ndio utapata mudi kama nilokuwa nayo hapa. Olundi. Twende nalo, twende nalo. Tapuru guys, tapuru. Abujubuju, tap tap the screen. Tunasubiri mgeni afike guys. Unaweza taka, eh? Mimi na bonge, nina vibe langu tu mwenyewe bwana. Unaona sasa Leila. Thank you so much. Hapo sasa. Hapo hapo. My God bless you. Thank you. Guys, tapuru, tap tap the screen. Tufike 200K guys before ajiandae vizuri. Awe na kikombe cha maji hapo, tupige story mbili tatu, ukweli mtupu bila kuficha. Mambo ni mengi. Tapuru guys, tapuru, tapuru. Mgeni wetu amefika tayari. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Karibuni sana wageni. Thank you, very important. Na watu wa shares mmelala.
Jacqueline.
Na huku it's 8 people ndo ambao wameshare. It doesn't make sense. Tufike 200 before watu wa tappers wanapofika 200K na huku chini tufike 200 shares, hiyo inakuwa ina make sense. Thank you, thank you, thank you so much. Na mimi ngoja ninywe Brufen kidogo nikijiandaa na mambo ni Bismillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. I'm so happy. Eti nasikia mnaongea malaya malaya. Nikaambia mambo ya kuhusu. Malaya kwa Kiswahili ni vitunguu. Ukisikia nakwambia sasa leo naingia tu naambia mbona chakula sio kitamu, haujaweka malaya. Kidogo nimpige kofi. Kidogo nimpige kofi. So nikagundua kwamba mimi ndo nilifanya makosa kumwambia malaya ni kitunguu. Hii dunia ina maneno. Hii dunia ina maneno. Mgeni wetu akae kiti cha mbele. Tunakusubiri uweze kujiandaa mgeni. Mimi mafaili yangu yako sawa.
Mi niko ready, Boscan. Hi, Boscan.
Hi, how are you doing?
I'm very good. Mi niko ready. You are late. You're the one who is late actually.
No, nilikuwa kwa Riggy G, si unajua.
I'm sorry for that. Sikujua Riggy G anakuja leo live. So nilikuwa nataka kumfuatilia. Nijue Riggy G, mimi kama mtu wa mlima, kama Mr. Kamau, nijue Riggy G ana mambo yapi mazuri kwa sisi vijana na sisi na maguka na maajuza. Riggy G anafanyaje? Leo nimependa sana, kwa hiyo nimeamua, niko proud kuja kusema mimi ni timu Riggy G, kodi ninayo na kadi ninayo. Yes. Haya, pokea upako. Bismillah. Eti pia wewe una udaku. Si udaku tena. Linki ya kunyongesha kujeni. Wewe unainyongesha kula block. Wewe kwenye mambo serious unakuja kunyongesha. Katikati ya rais. Rais anataka kuhutubia nchi. Wewe unakuja kunyongesha. Una akili kweli? Dunia inataka kuisha ghafla bin vu. Mungu amesimamisha parapanda. Wewe unaingia katikati, linki ya kunyongesha ndio hiyo hapo. Mna mambo gani lakini? Riggy G ndo huyo anahutubia ghafla bin vu. Anaona comment inapita linki ya kunyongesha. Si unakuwa unamkosea heshima. Wazungu wanakuambia read the room. Wewe umeread kitu gani? Anyway, nilishangaa juzi hivi taarifa mnayo kwamba namsubiria Mashira afungue kamera guys. Hivi mna taarifa kwamba Alicia Kanini aliolewa? Alishavishwa pete na mzungu na anaolewa bonge moja la harusi hivi karibuni.
Ni mimi unangoja? Sindani ni mimi niko ready. I'm here. Niko hapa.
Are you okay?
Niko hapa Boscan.
Uko poa?
Sikia kama mtu wako sawa, kwa salama.
Unaonekana ni kama umetoka kwenye usingizi, kuna mambo hayako sawa.
Mi niko salama kabisa, hata ndio ninamaliza kukula. Ulikaa sana nikasema nikule.
Oh, ni sawa, si vizuri umekuja umeshiba. Ngoja nijitambulishe.
Nimeshiba saa hii kanyaga mimi sasa.
Habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana.
Acha nitumane miwani.
Miwani tena. Sasa nitajitambulisha mtu ufanye urudi. Anajua, ngoja. Oh, it is okay. Nakuelewa.
Let me take my glasses.
Take your time. Guys, tap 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 the screen.
Harakisha Derek. 2 minutes. BK sinaimba ni nini?
Mimi sijaongea kitu, nasubiri
Nini unashinda ukinichungulia?
Lazima ni
Naona ukinichungulia chungulia. Acha nifungue nikingojanga. Twende nalo nikingoja. Nimekutu
Okay. Habari zenu guys, habari za kushinda, habari za tangu jana. Natumai mko salama salmini. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Kwa wengi wamenitambua kwa majina yafuatayo kama Mr. Kamau, Mr. Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Obare Kipruto Ruto. Yote ni majina yangu. Thank you, thank you so much.
Na kama hujanifollow, make sure umenifollow.
Naweza.
Usikii kuumiza?
Ah, si nitavaa glasses.
Hizo zingine ziko.
Glasses ziko kwa gari. Niko ready BK. I got my glasses.
Kama hujanifollow, Follow akaunti zangu zote mbili unazoziona hapa.
Hamtaniona macho.
Na leo tuna mgeni wetu mrembo kuliko warembo wote duniani, ukipenda mwite Emma Shiri aka the cute girl. Ndivyo nimesikia anavyojiita cute girl katika utafiti wangu wa hapa na pale. Mambo ni mengi sana. Karibu sana Emma Shiri, jitambulishe kwa watu, kwa vipenzi vyako, mafanzi wako. Karibu sana, maiki kwako tafadhali.
Boscan, uchanganye na Kizungu kidogo. Kiswahili nilipata Daudi kuongeza, so I'm not so good na Kiswahili.
Don't worry. Wewe utamix, mimi niko sawa.
Kwa majina naitwa Emma Shir. Emma Shir ni mchanganyiko wa jina Emma, that is Immaculate, and Shir, Shirley. So nikachukua majina yote mbili nikashikanisha nikatengeneza moja. Kwa majina yangu naitwa Immaculate Shirley Mutuku.
Wow. Imagine before nilijuaga labda Emma Shir is just nickname, kumbe ni jina lako uliopewa na wazazi wako. Wow.
Immaculate ni jina yangu.
Emma Shir, karibu sana kwenye Funguka Client with Boscan. Tuna mambo mengi ya kuzungumza, ukweli mtupu. Kuna vitu vingi watu wanahitaji kuvijua kutoka kwako, labda watajifunza, sababu watu wengi umekuwa labda ni role model wao. Kuna watu wanakutazama wewe ni nani, umetoka wapi, unafanya nini. So I'm happy to see you katika platform yetu hapa.
Nashukuru.
Emma Shir, inasemekana kwamba habari za kuaminika, wewe ni mchapakazi na ni injinia, kitu ambacho watu wengi hawaamini wala hawajui.
Oh, niko na reflection na glasses, sorry.
Uko tu sawa.
Sorry.
Watu wengi inasemekana chini maji kwamba wewe ni injinia ambaye umebobea, ambao una uzoefu. Maana yake kazi ya uinjinia ilianza vipi? Ilikuwaje kuwaje? Kwa sababu si rahisi kumkuona mwanamke ambaye ni injinia kwa umri wako uliokuwa nao. Hii changamoto ni gani mpaka hii kazi ulipata vipi na uliacha vipi mpaka hapo ulipo kwa sasa?
Mwanzo Boscan, sijui vile umejua umri wangu, but mimi huwa naisema openly, mimi si mdogo, na nilianzia pale NYS. NYS means National Youth Service. Hapo ndio nilianzia. Wakati umeenda NYS huwa una choose course tatu, na kwa hizo course tatu huwa wanakupea moja. Nikienda NYS, Boscan, wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunipeleka college. So pale nilikuwa nimeenda kama college. Wakati nilifika pale nilichagua, niliweza kufanya kitu inaitwa paramilitary training and I finished after 6 months. Then nikakuwa allocated, nikapewa course, na course yenye nilipewa ilikuwa mechanical.
Okay.
Wakati nilipewa mechanical, mwaka wa kwanza nilipata F. F means fail. That means ilibidi nirudie. Wakati nilirudia nilipita, sikupita, nilichange course nikaenda kufanya electrical. Sababu nilikuwa nasumbuana sana na macho na kuchomelea, 'cause it was more of welding and I was not very comfortable. So nika change course, nikaanzia pale nikiwa attachment on my first year. Nikapatana na rafiki yangu alikuwa anasomea Daystar University. Akanitumia link, akaniambia kuna watu wanatafuta engineers ama technicians Ama electricians unaweza jaza. Alikuwa anaitwa Sam Waweru. Mimi sikujaza hiyo wakati. So nikakaa kitu kama siku 3, siku ya mwisho ya kujaza ndio alinipigia simu akaniuliza kwa nini hujajaza and hiyo ni kazi unaweza ipata. They were looking for a technician.
Okay.
So mimi nikajaza, but kitu sikuwa najua ni wakati walikuwa wameadvertise hiyo job, walikuwa wanasema mtu mwenye either amemaliza ama mwenye ako kama attachment. So yangu niliapply kama attachment. So nikaweza kupata kazi kiwanda cha kutengenezea pombe EABL. I'm so sure kuna watu nimefanya kazi na wao hapa. So nikaenda EABL, kutoka nikiwa EABL sasa nikajaza kuendelea, nikajaza course kuendelea sasa na nje, nikaenda kufanyia KU University, Kenyatta University kama nafanya kazi. Fortunately, I got someone who mentored me. There was a technician called Damian Mutiso. Damian is the father to the CEO Mama Lucy. So that is the man who mentored me until nikatoka wakati wa corona because I got a letter that was saying watu wenye walikuwa with people with underlying conditions were not supposed to work because of the COVID, but I was still getting paid.
Wow.
So I worked there for more than, I think more than 10 years. Then by then we had a director, the supply chain director, Mr. Kamugi. So alikuwa ametengeneza kampuni yake. So akatupoach some people from the engineering, some people from other departments. So we moved to another company that I don't want to mention the name. And I worked there for 2 years and then I resigned now to totally do business.
Wow. Thank you so much. Umetuelezea vizuri sana namna ulivyopata hiyo kazi, namna shule ilivyokuwa. Nafikiri kwa mtu wa aina yoyote, yani inashangaza sana kwa msichana kama wewe. Unajua, kwa watu wengi wameuliza hapa comment section umri wako. Guys, kuuliza mtu umri sio kitu kizuri, na mjifunze hata siku moja kumwambia mtu eti how old are you. Usiwahi kumuuliza mtu umri wake. We mwache the way alivyo. Kumuuliza mtu umri ni namna ya kumvunjia heshima kama mlikuwa hamjui. Anyway, unaonekana bado ni mdogo.
I don't have a problem with that because I normally openly say it. I am 36. I turned 36 on the 27th of December. So I don't have a problem with saying my age.
So wewe
Sina, yeah?
So wewe ni age coming. Haujafikia age.
Age go.
Uko tu sawa.
Mimi ni age go.
Pole sana. Hapa katikati inaonekana kwamba au inasemekana kwamba Mungu alileta mtihani kwenye maisha yako, na huu mtihani ulitikisa sana, na huu mtihani watu wengi hawajui ulipataje mambo mazito kwenye maisha yako. Inasemekana ulipata kansa, na hii kansa ukapelekana nayo, ukapambana nayo, na Mungu alisimama na wewe. Ilikuwaje kuwaje Mashiri? Hii kansa ilikuwa ni kansa ya aina gani, na ilikuwaje kuwaje mpaka ulivumilia? Kwa sababu watu wengi wamekata tamaa na huu ugonjwa. Tueleze zaidi, tujifunze kwako tafadhali.
Hii ni story huwa sipendi kuiongelelea sana. And I think the first time niki open up was when I was doing an interview with KTN, then K24, and then with Mutandao. But I huwa na brush nikiongea ama nikikutana na mtu huwa na brush off. So nikiwa NYS, when I joined, nilikuwa na something like an Adam's apple. Even before I joined the NYS, nilikuwa na kakitu kako hapa. And because tukifanya kitu inaitangwa drill, lazima usimame wima, ilikuwa inaonekana.
So one of the officers ni yeye alinipush sana, even though my mom alikuwa ashaiona, nikapelekwa hospitali Kenyatta, but Kenyatta huwa very slow. So wakikupatia date wako na zile cases very urgent, urgent and so mine was not very urgent. So wakati nilikuwa naenda NYS, the case was still there, but sikukuwa inafuatiliwa na haraka vile. So wakati nilikaa pale, kuna madam alikuwa CC wangu, alikuwa anaitwa Wakarema. So ni yeye aliona tena, ukapata ananisukuma sana cause ilianza kufura tena. It was like an Adam's apple, lakini ilianza kufura. So nikapelekwa Kenyatta, na being that NYS ni ya government, I was treated with the government scheme and it was done urgently, and I remember mi nilienda tu kutolewa kitu ilikuwa imefura. But after 2 weeks results zikakuja, wakaniambia cause walitoa side moja, it was swollen on one side, eh? Wakaniambia it's urgent, nahitajika kurudi tena. So nikachukuliwa na ambulance nikapelekwa Kenyatta. Wakasema they have detected, the first thing they normally do is they normally cut some part, eh? Walikata part ya hiyo kitu wakaenda kupima. So the first one was not surgery, ilikuwa ka kitu walikata, na vile waliikata sasa ikakuwa sasa ina grow rapidly sana. So I went now, wakanitoa after now that 2 weeks.
Thank you. Sasa hichi kinyama unasema kwamba kilikatwa mwanzoni, kilivyokatwa ilikuwa ni kwenda kupima kwamba walikuwa madaktari hawajajua kwamba ni kansa, si ndio?
Hapana, wakati walikata waliona ina grow rapidly, so nikaambiwa nafaa nirudi tena, nikarudi.
No, we want to know, Emma Shir, I'm so sorry for that, but tuna wagonjwa wengi ambao wako hapa ambao utawapatia nguvu, utawapatia moyo. Kuna vitu vingi ambavyo wanavipitia, lakini wewe Mungu amekutoa huko, Mungu amekuokoa. Unaona? Na ndio maana story ni ya kwako. That's why we need to learn from you. I'm so sorry.
Hey. Boscan, nikikumbuka wale watu nilianza na wao na wale watu nilimalizia na wao, inakuanga very very, ni Mungu tu tuseme. So anyway, I went, they did the surgery. Nikakaa kitu kama mwezi. By then my doctor was Dr. Dirango. May he rest in peace.
Maskini.
So the surgery was done, nikaenda nyumbani. The first surgery was done on the 18th of October 2010.
Okay.
So nikakaa kitu kama mwezi. By then that was now the first surgery yenye walikuwa wametoa one of these, kuna you have, everyone has a butterfly like glands on your neck called thyroids. So hizo thyroids moja yao ndio ilikuwa imefura. So walitoa the right thyroid. So wakati nilikaa kitu kama one month, by then we were under the leadership of Mwai Kibaki, may rest in peace. Alafu they had ordered machines. That time cancer was not treatable in Kenya. You would either go to South Africa ama India. So after one month nikaletewa results. And then now it was done abruptly that they called a senior officer who was in charge of the whatever mambo ya hospitali. His name is Waweru. So they called Waweru and they told Waweru, "We have a patient from your side that we need urgently to the hospital." So I was taken urgently to the hospital and then wakaniambia, "You know what, we tulipima whatever tulitoa and it was cancerous. So what you're going to do, we are going to remove the second one so you're not going They admitted me immediately now to remove the other one. So after it was removed, nikaanza clinics and stuff. I started clinics immediately. Then I was now totally, I did not have any thyroid. If you look at me here, you will see the scars. The first surgery is the top one and the second one ni iko hapa chini. So the giant in my journey ilikuwa wakati nilifanyiwa kitu inaitwa radioiodine ablation. Luckily, by the time nilikuwa nafanyiwa hizi vitu zote, tulikuwa na machines Kenya za kutibu, za kusaidia wa cancer, patients wa saratani, that is cancer. So I was treated in Kenya, but the first letter that the doctor alikuwa ameandika was nipelekwe either South Africa ama India kufanyiwa the ablation. Ablation is whereby unapewa kadawa kidogo tu, na hiyo dawa ni ya kuchoma the cancer cells zenye zimebaki if you don't do chemo yenye maybe wanaweza kuwa na traces kwa mwili yako. And that time there were traces in my neck and in my bladder. So there was no way they can remove everything because cancer is treatable by removing that part in most cases. So nikapewa kitu inaitwa radioiodine ablation. That was the worst moment in my whole life that I've ever experienced. Hiyo kadawa ukipewa, unawekwa isolation. Isolation ni karoom kama hii ofisi yangu, iko na TV na Biblia.
Maskini.
Kwa isolation uko peke yako. Na if tuseme for example,
Oh my God.
ugonjwa yeyote utaweza kuwa nayo when you are in that isolation, daktari wenye wanakuja kukuona wanavaa vile mimi watu wangu, mimi kuona mtu amevaa PPE, zile vitu watu wa corona walikuwa wanavaa. So daktari akikuja kuona anakuja kama amevaa hivyo. 'Cause kila siku lazima akuje akuangalie vile unaendelea, akuongeleshe. So I stayed there for a month.
One month.
Peke yangu.
One month.
You turn pale. Unakaa white because hakuna jua and basically you are there alone. The next room kulikuwa na mama mzee 'cause there are only two in Kenyatta that time. I don't know whether they are still two ama they are more than that. So right now technology iko ya kukupima, kuangalia, there is a gun like machine, wanakuja na kumulika and then wanaona the kiwango imebaki kwa mwili yako, then they can allow you to be out because hiyo dawa ni mbaya. Huwezi karibia mama ananyonyesha, huwezi karibia mama ako na mtoto mdogo ama mtoto mdogo. At the same time you cannot be near watu wazee.
Pole sana.
So that's why you are isolated from anyone. They believe later on unaweza ambukiza. Yes?
Naweza nisaidia na simu?
Iko kwa, I think iko kwa bedroom ya Derrick or something. Si mimi niko nayo. Alafu laini iko huku. Hii hapa. So that is the reason unaekangwa isolation. They expect you to take 20 liters of water per day. That is very abnormal. Hata hii dispenser yangu sijamaliza kutoka sijui a month ago or 2 weeks ago. Hii hapa. Mutheu, SIM card ndio hii hapa.
20 liter.
Niwekee hiyo ingine vizuri.
So I stayed there for a month because sikuwa nakunywa maji vizuri.
Wait, have you said 20 liters?
And yeah, you're supposed to take 20 liters. Ndio hiyo dawa yenye unakunywa inatoka through gamma rays, vile una sweat, ukikojoa na yeah. The timeline yenye huwa wanapatiana is 2 weeks, but I ended up staying longer because I got chicken pox while still there. So taking water was a bit difficult. But finally I was discharged. But isolation doesn't end there. After I was discharged, there was no way that I would go back home. Eh? I don't know whether you saw that boy who came in. Eh? Huyo ni brother yangu. So my mother was pregnant with him. So singeenda nyumbani. I went to stay with my auntie. Na pia singerudi tena mahali kuna watu 'cause I still have to isolate myself again for another 2 weeks ndio hiyo dawa iweze kutoka kwa mwili. But finally I did. I did.
God is good.
Effects za hizi dawa, you can be barren. There are so many effects. You guys, you can Google, eh? Utaziona, but the one that really ilikuwa inaniscare ni I didn't want to be barren. So yeah, that is the story. Then nikaendelea na medication, nikaendelea na medication. Right now this is my third year cancer free.
Wow.
Yeah.
Good. Wow. We.
Yeah.
Emma, pole sana.
So that's my story.
Mungu alikutoa mbali sana na siku zote apewe sifa. Na tunatuma pole kwa yoyote ambaye yupo hapa anatusikiliza, anaumwa ugonjwa wa kansa. Tunasema kuumwa sio kufa, usikate tamaa, pambana, kila kitu kinawezekana. Ikiwa Mungu alimuokoa Emma alipokuwa, na leo hii tunamuona kama kioo cha watu wengi. Mungu ni mwema siku zote. Watu wengi mkiumwa mnakata tamaa na kupitia magumu zaidi. Piga moyo konde, ambia moyo wako kwamba ni jambo la kupita, ni jambo la kupita. Kila kitu tunajifunza kutokana na wewe. Mungu ni mwema sana. Emma, watu wengi hapa hawajui kwamba, wachache ndo hawajui, wengine wanajua, but hawajui kwamba we ni mama na una familia, una mtoto wako, una kila kitu ambacho Mungu amekubariki yani. Na kuna namna, kuna engo nyingine ambayo watu wanakutazama nayo, lakini pia hawajui kwamba wewe ni mama mwenye familia, una mtoto wako ambaye mnaishi vizuri. Emma, ilikuwaje? Ni mwaka gani uliweza kupata mtoto? Kwa sababu umesema kwamba uko 36 na hapo katikati ulikuwa mgonjwa, ili tueleze zaidi kuhusu hilo.
After my radioiodine, I think I got pregnant after it. That was in 2014. I was 25. Bosskhan, I have a very beautiful daughter.
Wow.
Na kuna kitu huwa niko proud nayo kama kukuwa mzazi, and I think I've said this several times. I am a very proud mother. And that does not stop me from being a lesbian. Lesbians also have families. So niko na mtoto msichana nilipata 2014. Her name is Tiffany Nelima.
Na pia yeye ako na baba and we co-parent very well. Yeah, that's it.
Wow. Umenijibu vizuri sana. Pole sana. Ukiona kuna mahali hautaki kunijibu, just utaniambia ni pass au ila vizuri utujibu tujifunze.
It's okay.
Yeah. Je,
Pahali siko comfortable mimi huwa najiongea na that's why mi mtu atakupea chai yangu atakuwa anakudanganya because mimi ndio huisema, Mimi ndio huipeana.
that's really good. Emma, wewe ulizaliwa upo hivyo the way ulivyosema kwamba uko proud lesbian na vitu vingine, na si pia tumekuchukulia hivyo hivyo na hatuna shida na hilo jambo. Je, ulizaliwa hivyo au baadaye ni magroups ya watu ambao ulikutana nao, unajua tabia pia mambo yakabadilika, ili kuwaje mpaka ukawa wewe hapo the way tunavyokuona?
Boscan, no one is born with the, everyone anazaliwa na gender. We identify you by what we see, the organs that tuko nazo, whether ni ya kike ama kiume. As we grow old, ukifika ile umri wa kujua mimi ni msichana, ni ile umri yenye unajua you are attracted to certain and certain genders. So for me si kuzaliwa ati nilizaliwa lesbian. No, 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 no. These are physical kuzaliwa, those are physical appearances that you can say I'm a girl, that one is a boy, hivyo hivyo. Jinsia yani. So this is ukikuwa mkubwa ni wewe unajua ni mtu mgani mwenye una feel uko attracted to.
That's true.
And for me, I was attracted to women, even though ni wasichana wenye walifanya nikajua niko na attraction ya wasichana. Mimi wakati wangu mimi sikuwahi andikia mtu barua, ni mimi nilikuwa naandikiwa. So that is how I started while still in school.
Hapo ndo napenda. Ilikuwaje wao ndo wanakuwa attracted na wewe kukuandikia barua, na barua ya kwanza ulioipokea ni ya mwanamke, ulijisikiaje na ulimjibu nini? Patamu hapo.
Nilishtuka, but while growing up niko na brothers. I have a older brother and I have four brothers.
Okay.
So enzi zetu Boscan, our parents did not have a lot of money.
True.
So wakati wamenunulia mtu mmoja nguo, hiyo nguo ilikuwa inavaliwa na kila mtu. But me I liked wearing, kulikuwa na tu jeans tulikuwa tunaitwa Savco. So I loved Savco za brother yangu. Pia mamangu alifanya harusi when I was 7 years.
So ulishuhudia.
And when I look at the pictures, yeah, when I look at the pictures, nilikuwa naona mimi na bradhangu tunafanana sana. So mimi nilikuwa nataka nivae kama bradhangu. Niko na bradhangu. Actually, if I show you, you will tell me. Acha nikuonyeshe huyo bradhangu utaniambia. So nilikuwa natakanga, natamani sana mimi na huyo bradhangu tufanane sana. Nilikuwa natakanga tunguo twake. So basically siwezi sema ati mimi niliandikiana barua, but wakati nilipata nilishtuka. Nilishtuka kwanza and I never responded until I started getting many. At the end of the day, I was expelled from school because of the same.
Wow.
Yeah.
Tell me more about it.
I tell you more.
Yes.
Then I had a boyfriend. And I, well, in high school I had a boyfriend and I had a girlfriend.
At the same
Nilikuwa na wawili.
Wow.
Nilikuwa na wawili. Actually, even in college, I have nimeenda shule na watu wako hapa, they can tell you I'm not lying. Nilikuwa na wawili.
Yaani uko popote. Ndo tueleze inakuwaje kwaje na experience unaipataje hapo sasa katika nyakati hizo?
Anyway, I had a very close boy. His name was Anthony, and I also had a very close girl.
But I was dating the boy, not the girl. The girl I was attracted to was not attracted to me.
Oh.
Yeah. Oh, mnataka kuona bradhangu? Okay.
Wana hamu ya Naona wana hamu ya kumuona.
Okay. Let me show you.
Wana hamu ya kumuona.
Ah, bradhangu ni mali guys, ni mali. Niko sure mtamuona.
Yes, tap tap the screen.
Acha niwaonyeshe. Ni mali.
Very interesting.
Si mmoja, I have four brothers. This one.
Huyu alifika chini. Huyu.
Sijui kama Sijui kama ina zoom ione.
Tunamuona vizuri. We can see.
That one.
Tunaona. Yeah, huyo ni copyright.
Then I also have this one. Huyo ni mmoja. I also have this one. Huyu mwenye ni ametoka hapa sahii anaitwa Derek. This one. Born sister. So she's behind me. You all know Maureen. Jacinta hayuko kwa social media and she's also not in the country and those two are not in the country.
Yeah. Achana comment section, we deal na mimi. Narudi hapa, ilikuwaje ukawa unacheza mpira kama Pele, mara uko kwa left, mara uko right at the same time? Haikuwa na kuchanganya hii kitu, yani uko kwa wanawake na wanaume at the same. Tueleze hapo.
Boscan, you know, the human anatomy grows vile wewe una grow. So wakati una grow, una grow ukijifikiria, ukijisikiza and for me I was for women. Yeah, for me I felt no, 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 on this side, I'm better on this side. So when you're growing you start kunafika ile kiwango ya adolescence and then you start discovering yourself more and more and more. Yeah. So for me it was self discovery and where I feel comfortable and where I feel like this is where I fit. So for me mimi nilikuwa na fit na wasichana tu.
Okay. Wow. Tunaenda mbele. Emash, tunakujua kama mtu ambaye haunaga maneno maneno mengi kwa huu mtandao, ni mtu unakuwa umechill, you just mind your business. Tumekuzoea hivyo. But hivi karibuni last year mwezi wa kuanzia last year mwezi wa kwanza mpaka Julai pale mwishoni, ulikuwa kwenye mahaba ni uwe mahaba niteketeze. Kipindi hicho ukiwa kwenye mahaba au kwenye mapenzi, ulikuwa unaonekana upo kwenye mapenzi, lakini ulikuwa na hasira. Yaani mtu alikuwa akiongea kidogo tu unatamani tupige ngumi, hatuwezi kuja kwenye comment section yako tujiachie tu comment. Yaani mambo yalikuwa ni mambo ni mbaya, na ukiwa kwenye mahusiano, lakini ulipoachana tu mambo yako yamefunguka, mambo yako unang'ara kuliko mwezi. Kiujumla nyota inazidi kuwa nyota ring. Siri ni gani? Kwenye mahusiano uliokuwa zamani mambo yalikuwa ni magumu, ulikuwa unatupiga mawe. Kwa sasa unapendeza, unanawiri, unahisi tofauti ni ipi?
Hiyo ni kulingana na vile nyinyi mnaona. Kwangu mimi nilikuwa na mapenzi, I was in love, na mimi sikuona ubaya, just that ilifika wakati tukaona sisi wenyewe, okay, kwangu mimi niliona sitaweza, we were not compatible. Sijui kuisema na Kiswahili, mtanisamea, nilisema kutoka the word go, mimi na Kiswahili kidogo tashwishi.
Uko tu sawa. Unajua Emma, unajua mimi ni mwalimu wa English, ni vile najifanya punguani kidogo, sitaki we tuko tu sawa. Yeah.
So for me we were not compatible and that was it. Siwezi sema there was no love, there was love. And saa zingine when you're in a relationship and it doesn't work for me, I love being honest to myself and honest to the person that I am dating. Love is not always, it's not only saying that I love you. Love requires action. Ya pili, mimi nitasema kila mtu, everybody brings out the character in you.
True.
So for me, that character was Boscan. I don't know whether you have been around people who speak a language that you don't understand. It is very uncomfortable for me.
Very.
And the reason as to why saa zingine unapatanga you rely mostly kwa mtu wako vile anataka ni kwa sababu unapenda huyu mtu. So kwangu alikuwa nina mtu mwenye aongei Kiswahili na alikuwa anataka kunifuatilia sana, so ndio maana ulikuwa unaona watu wengi walikuwa wanasema, "Oh, niliblokiwa, oh, nilifanya, oh, nilifanya." It's because these people were speaking in a language that person was not understanding. Na pia inakuwa ngumu kwangu kila saa kushinda kuexplain so and so alikuwa anasema hivi, huyu na huyu alikuwa anasema hivi hivyo. So that's it.
Okay, umenijibu poa poa sana. Na mkiniona huku nje, mimi ni teacher wa English, ni vile najifanya duanzi. Tulieni ni wapangi. Rafiki ni mtu wa aina gani kwenye maisha yako, Emma Shir? Unapozungumzia rafiki.
When I say I have a friend, a friend is someone who can be there for you. A friend is someone who can be there for you when you're not there. And a friend is someone who can stand in for you when you're not there. Nimesema vitu tatu.
Uliwahi kusalitiwa na rafiki wako wa karibu sana? To be betrayed.
That one is difficult kusema yes or no because I rarely bring people this close. But of course kila mtu ashawahi salitiwa na mtu anaita rafiki. So si lazima kuwa ako na uhusiano wa karibu sana, lakini bora tu ni mtu mwenye unajuana na yeye. So that's my answer.
Ilikuuma kiasi gani?
Of course kama utasalitiwa itakuuma.
Itakuuma kwa sababu
There will be questions like, how much more have you done? How much more were you willing to do? So of course lazima itakuuma. Kama ni kitu una value lazima itakuuma.
Good. Ushai kujutia kuwa na ukaribu na mtu aina yote baada ya kuwa betrayed?
Sana. Yes. Yes. Yes.
Kivipi?
You're asking if I've ever regretted putting someone being my friend and then, of course you'll regret because huyu ni mtu mwenye ujui nia yake ilikuwa gani. Kuna vitu zenye hazitakuwa the same again. Kuna mtu mwenye hata sikiliza hii story mpaka iishe. Kuna mtu mwenye atakujudge with what they will hear. Kuna mtu mwenye hatakuwa na wakati wa kusikiliza ama kupata habari zote vile ilikuwa. So definitely, definitely. Takuuma, takuuma.
Pole sana. It is life. Maisha tunapigwa vibuti, maisha tunakuwa betrayed, at the end of the day maisha yanaendelea na tuna move on, but lazima tujifunze kutokana na past yetu ya aina yoyote ambayo imetuumiza. Na Lola ni mpenzi wako, umepata mpenzi kutoka Uganda ambaye anaishi Ulaya, na huyu msichana ameonekana amekutoa kwenye kiza, amekuingiza kwenye nuru. Mkiwa pamoja ni sawasawa na njiwa anakula mahindi mdogo mdogo, hataki kuzeeka, hataki kukona. Yani kiujumla, bumper to bumper, utamu nipe. Mumetuonyesha maajabu sana kwa hii platform between wewe na mpenzi wako Lola. Lola, mlipatana wapi? Ilikuwaje? Nani alianza kumtongoza mwenzake?
Lola is an amazing girl. Eh? She's a lover. For the past months that I've known her, she's a good person. And nampenda. Tulipatana, the first time that I saw her was in 2023. I actually took a screenshot of it. Eh?
And I was nilikuwa kwa comment section yake. Nikipiga tu kelele huko. Yes. So nilikuwa kwa comment section yake tuone, okay, Boscan hajauliza.
No.
So apparently nilikuwa kwa comment section yake. If you want to see it, you will ask me, nitawekea kwa green screen. So nilikuwa kwa comment section yake nikisimp huko, "Oh, you look good," Venona. I would ningekuwa huko nikipiga kelele tu comment section. So if you're here and kuna comment section ya mtu utokagi, we kaa kaa tu, siku yako itafika. But physically I was introduced to Lola by my best friend Chumba.
Namuona.
Na funny enough, it was on a live stream like this na tulikuwa kwa guest. So pale mimi nilikuwa nimeenda juu nimeona rafiki yangu ako pale. So wakati mi niliingia pale, Wakenya wakaanza, "Tunakupea huyu." We started by playing like, huyu chukua huyu, huyu anakaa vizuri na wewe. That is how we started. Then we decided, why not? Nikaambia best friend yangu, best friend yangu hata sikumuitisha, akanisukumia namba. Hata sikumaliza 2 minutes. Kaingia hapo kwa WhatsApp yake nikamwambia, "Hey, you look beautiful.
My question is,
I know it's wrong, but I was given your number." Hivyo.
So, ina maana all along ukiwa kwenye relationship nyingine ulikuwa unaongea na Lola chini ya maji?
No. Boscan, I was single for 9 months before I met Lola.
I know that.
Yeah, we broke up. I broke up with her immediately after ametoka Kenya. After ametoka Kenya akarudi kwao. So I was single all that time, but we got to a point where she asked me, because alikuwa anaogopa Wakenya wasimchambe na nini nini, that we don't show it. So we were having a very mature breakup. I went kwa Obinna show and I can confirm that, and we were not together and I never said it. I still protected her.
That's true.
Kwa event yangu, those who were in my WhatsApp group, they can tell you alikuwa kwa hiyo WhatsApp group. So vitu zilikuja tu zikageukia huku and then whatever happened happened. And sometimes nimekuambia somebody who you have brings the character in you. Yeah. So I was not chatting or texting with Lola while with her. No. It was way later.
But you guys know each other 2023, 3 years ago. Oh, umekosea.
No, we did not know each other. Lola did not know me. I was simping in her comment section.
Oh, okay.
She did not know me, but I used to see her videos.
Good. Umenijibu. Na hivi karibuni mlitupa pressure mkiwa mumeshikana, unamnyanyua, Yani mlitupa pressure mpaka tukashindwa tutafanyaje.
Poleni.
Chai ilikuwa si chai. Kiujumla mimi kama mimi baba chai hapa mlinichanganya, was too much. By the way, kwa mara ya kwanza tu nikuambie ni mtu ambaye tumeona amekupa furaha, yani uko two piece kidogo kidogo, hata ukijiangalia kwenye kioo hata mashavu kidogo yameongezeka, yani uko very demure. Ni mtu ambaye tunakuona mbali na Lola. Mimi uzuri nishai kuzungumza na yeye, sio kwa Kiswahili, lugha zingine, mara mimi ni mwizi wa lugha, nikagundua ni mtu aina gani, ni mtu poa sana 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 sana. But ni kitu gani ambacho ukiwa mbali na Lola huwa unakumbuka, unamiss zaidi, yani unatamani mngekuwa pamoja hapo hapo ulipokaa?
I miss her character. Boscan, her character is something that I've never found in any other person. She has a very calm, collective, naughty character. She's a lover. Yeah, I will tell you for sure she's a lover. So vitu zenye mimi mostly na missingi ni how she plays around with me. And then with the condition that I have, she always maneuvers to make me happy all through, knowing that I have a condition of hypothyroidism. I don't have any thyroids. So she's always I am always happy around her. She always finds a way to make me happy. She always finds a way going on in my life. I also love the character that she has, that she will tell you something the way it is.
Wow.
And I think that is also my character. I will tell you something the way it is. And now I will help you to work. I will ask you to work on that, or I hope you will work on it together. So that girl is something else. Look it.
Na hivi familia yako before ilikuwa ina, familia yako before ilikuwa inamjua ule wa zamani na kwa sasa inamuona huyu hapa.
Yes.
Haupatagi maswali tofauti ambayo yatakuchanganya humu ndani ya nyumba yako? Na sitaki, unajua natumia lugha ya kikubwa zaidi, sitaki kuingiza jina, unajua namaanisha nini. Chukua mic.
Boscan, let's not pretend. Tumeishi Ulaya sana, tumesahau how African parents work. African parents do not ask you directly. My parents don't ask me directly. They are on TikTok, they watch, they see. And one thing that I will be very honest with you is I am very close to my little sister Maureen. So Maureen is like my messenger. So wakati nataka kutumana kitu yenye naogopa, nasukumanga ule na ule na yeye anaenda anasukuma kule. So there was an incident where ndio wazazi wakuje kujua nilikuwa na hiyo function yangu, and a lot was being said, and I remember even went online talking about it because I was very hurt. I have grown up in a Catholic denomination, yani mshirika wa kanisa Katoliki. In my family tuko na sister na tuko na father, and wakati nilibarikiwa nilienda nyumbani nikaomba baraka, nikawaambia mi naomba munibarikie hii na hii. Na pia kuna wakati nikifanya hiyo event nilikuwa nimeuliza father, our father, kama ninaweza fanyiwa misa.
Umeruka, umeruka, yani umenipeleka na mtaratara haraka sana, ndo nafika huko, nataka kujua.
Nitakwambia, nitakufikisha hapo vile ilitokea.
Good.
So hiyo wakati kulikuwa na fununu that ninakuja kuolewa na ule mtu nilikuwa na date wakati ule na hatukukuwa pamoja, but I didn't want to come out openly to say no, hii haifanyiki. And that's how my parents came to know about it, because I sat them down. My sister can tell you for free, we had a very bad friction. Wakiniambia tuambie ukweli, inaweza kuwa ni ukweli because hata sisi tunaisikia kwa social media. Nikawambia, "Mom, this person tuliwachana, na ingekuwa ni ukweli iko, nyinyi kama wazazi wangu ni nyinyi ningeambia wa kwanza." So ilikuwa back and forth. That is how they came to know about it. So huyu wa saa hii nakumbuka nikiwa live ya sistangu, niliweka kwa sura ya mamangu nikamuuliza, "Mom," because then African parents will not ask you, "Are you dating so and so? Are you guys broken up?" or whatever. So nikiwa kwa live stream ya sistangu nikauliza mamangu, "Mam, unajua Lola?" Akacheka. Nikamuuliza mara ya pili, "We sema basi kama unamjua." So she said yes. My parents watch. So I've never like ati niende nimwambie, but sasa wakati nilikuwa naenda kupatana na Lola because I was leaving the country and I knew anything can happen. I went back home a week before, nikawaambia mimi naenda kuona msichana na naenda kuona ule msichana anaitwa fulani fulani. So that's it.
Wow. Mambo yako ni mazito kama moto, yanachoma kuliko pasi. Thank you, very important. Ilikuwaje ukapata nguvu ya kusema kwa sasa najioa, najitolea mahari, nataka kuwa free, na ina maana gani?
Ulishangaza watu wengi sana mwanamke kujioa. Maiki kwako. Funguka tueleze zaidi. Tell, yani tulichanganyikiwa. Watu walivaa, walipendeza, event yako ilikuwa poa sana. Na ilikupa changamoto gani? Kwa sababu lazima changamoto zitakuwepo pale. Mapasta, mapadri, mashehe, mambo ni mengi. Tueleze ilikuwaje kuwaje?
Boscan, mimi sikujioa. It's just that we speak different languages and vile nilisema nikiwa kwa Obinna, Obinna is from Luo, I am a Kamba. So yeye kuiframe kama marriage ilianza pale, kwa sababu pale ndio wakati wangu kuisema sana kwa watu wengi wakajua kuna kitu nafanya. Si kufanya harusi. Hizo ndio pia fununu zilikuwa kule nyumbani na kuja kufanya harusi na mtu fulani. No. So what I did, nilipeleka mahari.
Okay.
Before that nilikuwa na vikao kama tatu. Na kwa hizo vikao tatu, in our African society it is believed, it is a societal norm that mwanaume ndio huwa anapeleka mahari kwa msichana. But kwa Wakamba, the Bantus, the Kamba, the Kikuyus, I don't know the rest, but najua Kikamba na Wakikuyu, they do it. Kama uko na mtoto msichana, Boscan, and I want you guys to listen to this because this is something that happened juzi pia kwa mama ya Liz. Ikabidi mama ya Liz akazikwe kwao. If you're married na bwana yako hajakulipia mahari na mko na watoto, na kwa bahati kuwe kuna mtoto mmoja ni msichana ama wawili ama wawe ni watoto wasichana, hao watoto huwezi kuchukua mahari yao mpaka wewe mwenyewe ukalipiwe mahari.
Okay.
Mimi sijaolewa, mimi ni msichana mwenye nina date msichana, na najua kwa roho yangu, kwa damu yangu, hakuna siku nitaolewa. Na kwetu wakati nilirudi nyumbani nikauliza wazazi, waliniambia tutakuitia wazee uwaulize. Wakati niliitiwa wazee wakanipatia list na wakaambia it is possible for a girl, but in most cases ni wale wazee wenye wamekomaa, wenye wanaona hawataolewa ndio huwa wanajipelekea mahari. But ndani ya roho yangu najua mimi nina date msichana, so singoji mwanaume apeleke. One, nilikuwa na hiyo pesa. I had a few of my friends who came through for me. I had a WhatsApp group, wakanichangia pia na nikapeleka, ndio mahari yangu isikulwe na akina uncle zangu when my parents are not there. So mimi, for me, I was doing it for my child because I have a girl and najua ndani yangu hakuna mwanaume atanioa. So if you are here and you're listening to me and deep down you know you're not getting married and you have a child, rudi nyumbani waulize. It is very shameful wakati umeshafariki alafu inakuwa tena mwili inaanza kuvurutaniwa between familia. So for me, mimi na mabradha zangu walikalishwa chini wakaambiwa, huyu msichana akileta mahari na muichukue, ni kama mmoja wenu. Mkikatiwa shamba atakatiwa. Kuna kitu inafaa ikaliwe chini iongelelewe, ni wa baadhi yenu. So that is why I did it. I was not doing it for social media. Mimi nilikuwa napatia wazazi wangu mahari juu nilikuwa na hiyo pesa wakati huo, waikule wakiwa hai na waifurahie. And that's what I did. Hizi zingine, Boscan, they were stories and bloggers blogging what they wanted to trend with. For me, sikujioa, nilipeleka mahari na mahari ikachukuliwa. So in my culture, it is allowed.
Na kuweka mtoto wako huru. Wow. Good.
So it's allowed.
So ndio maana juzi umenifundisha kitu. Guys, tumejifundisha kitu hapa. Oh, very wise kabisa. Ulipoenda tulikuona umesafiri mpaka Uganda. Mambo ni mengi. Ulifika Uganda, Kampala. Tuambie mapokezi ya huko ilikuwaje na Kampala ulikuonaje na kwao na Lola wanasema vipi kukuhusu?
I don't date for society. I don't date for family. I date for myself and how I feel.
The comment.
Wakati nilienda kwa Lola, sikuenda kwa familia.
Oh, good.
And wakati nilienda nilikaa na yeye. The only family that I met was a brother. The father we talked to through the phone. Lola does not have a mother.
Oh.
But I don't want to dwell on the stories about Lola and stuff. But for me, walinikaribisha vizuri. I had a very nice time. I was happy. And I actually now talk more to the brother than the way the brother talks to the sister. So I connected with the brother, and I also managed to meet her best friend. So they were all welcoming and loving. Mi Boscan ningepata more time or if kungekuwa na pahali mtu anaweza chimba pesa nisirudi, mi I would have stayed.
Yaani umezama kiasi hicho, mapenzi yanakuchanganya Emma.
Mi nimezama.
Yaani kiujumla unaenda kwenda kwa Museveni hivi ya mambo ni mazito jamani.
Nilizama.
Ya sasa
Nilizama huko.
Anyway, na kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwa huu mtandao. TikTok ni kubwa sana. Tuzungumzie TikTok Kenya. Light Emma Shiri, ungepata nafasi ya kuwa kiongozi au president wa hii mtandao, ni vitu gani ambavyo ungeongeza viongezeke na ni vitu gani usingependa viwepo na ungevitoa haraka sana?
TikTok Kenya is very, we are very toxic. I am a beneficiary of the gaming stuff, eh? But ikiwezekana, when there was no gaming, TikTok was friendly. And there is nothing that I can do anyway. There are no true friendships on TikTok. And so ningetoa gaming. Gaming ndio inafanya watu wanakosana sana.
Hii mambo ya you mean mambo ya gift?
Watu wanakuwa na competition, very unhealthy competitions.
Okay.
Very unhealthy. That is the only thing naweza change. But again, it is a way of making money. I also make a lot of money with TikTok. I sell online. I sell a lot. So siwezi toa the live streaming, but when I would like ipandishwe kidogo, upate mtu anaweza stream, maybe hata ni mtu ako na maybe kitu kama 1 million, you know. Yeah, but again, I don't have any powers, Boscan, for that.
Ni historia gani ambayo iko hapa mtandaoni?
Yeah.
Umenijibu safi sana. Huwa kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwa huu mtandao. Kuna hizi chai za hapa na pale, matusi, sijui vita, sijui kampiga huyu teke kaanguka, meno kang'oka. Mambo yanakuwa ni mengi, too much information. Ni mambo gani ambayo unahisi uliwahi kuyasikia kama chai ikakustua ukasema we, hii dunia ina maneno?
Kama chai.
Ilikuja kama chai ukahisi ukasema yani ukaamua kuweka mikono kwa kichwa ukasema dunia ina mambo.
Ah, tule tususu tulitumwa. That one got me down.
Twajuzi au?
Eh. Boscan, I will be very honest with you. Sijawahi ziangalia because all those people are my friends and I'm a lesbian woman. Nitakuwa nawaangalia aje? Nilikuwa tempted kabisa kuangalia lakini nilishindwa. Sijaangalia hata sijaiziuliza. Hata sinaga Telegram. Nilishtuka.
Kilichokushtua kitu gani ulitakiwa labda unaweza ukaziangalia zikakusaidia mbele mbeleni huko?
Sitaki ku quote and quote, lakini some of the mentioned, I ever joked of them, nikawambia when we were playing a game, something to do with kulambana, and then it happens. We unaweza angalia?
Eh, ni aibu.
Of course you can't. Unaona vile huwa tunachambana tukicheza match and then all of a sudden you find it is true. Sasa we utakuwa na reaction gani?
Kubaya.
Boscan, wacha niachie tu hiyo story hapo. But for me I will not judge. Me, I will not judge. I will never judge because si hata mi nalambana. Sanda judge.
Sasa kama kweli unasema unalamba,
I just have a zero comment on that.
Mi nafikiri tu ungeangalia tu, kwani ni kesho zitakusaidia in the future. Kuna vingine vinakaa poa.
Boscan, those are my friends. Those are people that I know. Those are people that I know on a personal level. Tumeumbwa tofauti. Wacha tu nikae na Kalola na kangu.
Kasabrina kanakaa poa sana.
Yeah.
Usipitwe. Kasabrina Eh, mi niliona, kwani niliona kana vitamini zote, yani kiujumla kako tu sawa.
Oh, uliona? Lakini Boscan, wewe pia ni mbea. Uliangalia? Lakini ingekuwa ya Nyakware ningetaka kuona. Msiende kumwambia mwenye umerekodi, msiseme.
Wewe
Msiende kunisema. Msiniseme oyi.
We, kwa nini hizo zingine huwezi kuona lakini ya Nyakware unaweza penda uona? Why?
Mi nakwambia naweza taka hata niifungulie mbele yake. Huyo msichana unicharaza na ukweli. Unicharaza. Haki yeye unicharaza. Hiyo ndio naweza taka
Ameandika Olundi. Iko hapa.
Besti pole. Lakini naweza taka kama wenye ako na ya Nyakware akituma tuone.
Ah, too much information in your life billahi. Anyway, ndo hivyo. Tususu tulitoka twa kila rangi, tususu twa watu wengi tu. Kuna wengine walikuwa sio kwa ubaya, kuna wengine walikuwa hawajanyoa, kuna wengine walikuwa wamepaka mafuta wanapenda. Eh, nakwambia tu ukweli, ila Sabrina apewe sifa. Sabrina ako tu sawa. Yeah, so mambo ni mengi, tutoke huko. Yeah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.